Okay. Haya, karibu tena. Tunataka tujifunze kitu kifuatacho ambacho nimejaribu kuangalia nikaona watu wengi wanacho, huenda wakawa wanajua au hawajui jinsi ya kukirekebisha. Kuna tatizo au kuna namna fulani pointer hiki mshale kwenye baadhi ya PC za watu kinakuwa kiko faster. Kwa mfano hiki cha kwangu kiko faster, lakini kuna baadhi ya watu hiki kinakuwa kiko slow sana, yani unavuta sana kwa muda mrefu kufikia folder fulani. Kwa unatumia mouse kukipeleka sehemu husika mara nyingi zaidi, una slide sehemu hiyo mara nyingi, lakini kinakuwa maana yake ni kwamba pointer yako hiyo haiko na speed ambayo inatakiwa kulingana na kidole chako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kuongeza speed au kupunguza speed ya hii pointer yako hii kimshale. Kwa hiyo twende sasa pamoja tufuatilie namna tunaweza tukafanya hivyo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya mtazamaji ambaye amejiunga na chaneli yangu ameuliza, nami naweza nipatie majibu yake kama ifuatayo. Kwa cha kufanya hapa niko na refresh. Ku refresh ni una right click na refresh kompyuta yako iweze kuwa tayari kwa ajili ya process yote unataka kuifanya. Kwa hiyo cha kufanya una right click hapa kwenye desktop, uwe hakikisha uko kwenye desktop, yani mwanzoni kabisa kwenye kompyuta yako una right click. Baada ya right click unashuka chini kabisa, kuna sehemu imeandika personalize. Hapa kuna personalize, una left click, yani unabonyeza mara moja kuchagua kile kibutton cha upande wa kushoto, au kwenye mouse unagusa hapo kwenye mouse ya kwenye laptop yako unagusa mara moja. Okay, itafunguka dialog box kama hii. Hii window ita open hii. So hii window itakuonyesha jinsi machaguzi mbalimbali unatakiwa kuyafanya ili uweze kuongeza speed ya hiyo pointer yako. Sasa ukiangalia hapa vizuri juu upande huu wa kushoto kuna control panel, kuna change desktop icons, kuna change mouse pointer, kuna change your account picture, na huku chini kuna display, taskbar and start menu, LE, ease of access center. Lakini sisi tunataka kwenda hapa, cha msingi chagua hii change mouse pointer. Kwa hiyo uta click mara moja, then baada ya hapo itafunguka hii window. Hii window inaelezea matengenezo ambayo unaweza kufanya katika pointer yako. Unaweza ukachagua alama ya pointer yako unayotaka kuitumia, labda ikatokea kamshale, ikitokea au ikitokea kidude, wewe mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi hiyo active ni hii hapa, normal select ambayo ni hii hapa inaonekana hapa, ndio hii inayotokea tokea hapo. Kwa hiyo cha kufanya hapo, unaenda kwenye pointer options hapa, kwenye pointer options kuongeza speed. Kwa hiyo utabonyeza pointer option. Kwa hiyo baada ya kubonyeza pointer option hapa sasa ndo uta select speed yako. Ukishusha hiki mshale huko chini, maana yake itakuwa ni slow zaidi, na ambao ndo wengi kompyuta zao ziko slow. Kwenye pointer yako, pointer yao imeegemea kwenye slow, ndio maana unakuta ziko slow sana, unavuta kwa muda mrefu sana. Lakini kuna wengine pointer zao ziko speed sana. Kwa mfano pointer yangu ishakuwa slow kwa sababu nisha set slow, kwa hiyo inatembea taratibu, umeona? Kwa hiyo inakuwa inakera, sometimes inakera. Kwa hiyo unaibonyeza hii pointer yako, unaisogeza ili iongeze speed kidogo. Sasa usiweke kwenye fast kabisa huko mwisho, weka hata kwenye kidude cha tatu au cha nne hapo hapo, kidogo inakuwa ni afadhali. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza apply. Baada ya kubonyeza apply utasema okay. Basi ukishasema hivyo apply na okay, yes, itakuwa imetoka. Basi point yako itakuwa imerudi katika speed ambayo unahitaji kulingana na haraka ulionayo katika kuselect vitu. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyofanya namna ya kuongeza speed ya kwenye pointer yako ya kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kama una kitu chochote ungependa kujuzwa, nitumie comment yangu hapo chini, mimi nitasoma, baadaye nitakuletea clip ambayo inaelezea tatizo lako.